Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mwaka 2021 Mwenge wa Uhuru uliweza kukimbizwa katika wilaya zote 7 za mkoa wa Morogoro na kufanikiwa kufungua, kuzindua na kuweka mawe ya misingi miradi ipatayo 44 iliyokuwa na thamani ya jumla ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 9 379 milioni 843,786 na senti 87. Aidha, tunatarajia Mwenge wa Uhuru tuliokabidhiwa leo hii ukimbizwe katika halmashauri zote za mkoa wa Morogoro umbali wa kilomita 2048 na kufungua, kuzindua, kuona pamoja na kuweka mawe ya msingi katika jumla ya miradi ya maendeleo ipatayo 50 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 13 542 milioni 324,412 na senti 50. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mwaka 2021 Mwenge wa Uhuru uliweza kukimbizwa katika wilaya zote 7 za mkoa wa Morogoro na kufanikiwa kufungua, kuzindua na kuweka mawe ya misingi miradi ipatayo 44 iliyokuwa na thamani ya jumla ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 9 379 milioni 843,786 na senti 87. Aidha, tunatarajia Mwenge wa Uhuru tuliokabidhiwa leo hii ukimbizwe katika halmashauri zote za mkoa wa Morogoro umbali wa kilomita 2048 na kufungua, kuzindua, kuona pamoja na kuweka mawe ya msingi katika jumla ya miradi ya maendeleo ipatayo 50 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 13 542 milioni 324,412 na senti 50 kwa mchanganuo ufuatayo. Nguvu za wananchi shilingi milioni 804 461,336.67. Halmashauri za wilaya shilingi bilioni 1,062,457. Mkoani Morogoro, mwenge wetu wa Uhuru utakimbia umbali wa takriban kilomita 2048. Utaona kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi ipatayo 50 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.5. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ni kuahidi kwamba Morogoro tuko timamu, tutaulinda, tutautunza na tutaukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa weledi na ujasiri mkubwa, na nikuthibitishie kwamba miradi yetu ni mizuri na imetekelezwa kwa weledi na uadilifu mkubwa.
Ndugu zangu wana Morogoro, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kiasi cha fedha kingi kilitumwa kutoka serikali kuu kuja katika halmashauri zetu kwa lengo la kuendeleza uchumi wa vijana. Fedha hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zilifikishwa katika halmashauri zetu kwa ajili ya vijana. Vijana walipewa fedha hizo na wakazirejesha katika halmashauri, lakini cha kusikitisha ni kwamba halmashauri bado hazijarejesha fedha hizo serikali kuu. Na kuna halmashauri ndani ya mkoa wa Morogoro ni sehemu ya tatizo hilo. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wetu wa Uhuru unaagiza halmashauri zote ambazo zinadaiwa fedha za maendeleo ya vijana, hakikisheni mnarejesha fedha hizo, kwa maana ya wakurugenzi watendaji, rejesheni fedha hizo mapema kabla Mwenge wa Uhuru haujafika ndani ya hizo halmashauri. Halmashauri yoyote itakayoshindwa kurejesha fedha hizo hali ya kuwa inadaiwa, Mwenge wetu wa Uhuru utakuwa tayari kuondoka ndani ya hiyo halmashauri mpaka ambapo fedha hizo zitakuwa zimerejeshwa.
Niendelee kuwakumbusha ndugu zangu wale wote ambao bado hamjashiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Hakikisheni wote kwa ujumla wenu mnashiriki zoezi la sensa ya watu na makazi kwa mustakabali wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni zoezi ambalo limeanza kufanyika siku ya jana, siku ya tarehe 23 mwezi wa 8, na litaendelea ndani ya siku 7 kuanzia siku ya jana. Kwa ndugu zangu wananchi wote ambao bado hamjashiriki zoezi hilo, shirikini. Mimi ndugu yenu tayari nishashiriki, nishahesabiwa tayari, nishashiriki zoezi la sensa ya watu na makazi.